Ujenzi wa bwalo hili ulianza rasmi mwaka 2015 kwa kutumia nguvu za wananchi, michango ya watu binafsi na viongozi mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Madaba. Mradi huu wa ujenzi wa bwalo la chakula umegharimu jumla ya shilingi milioni 19,460,000.
Hii hapa saini 2015. Kwa miaka mingapi?
Umesema 2015.
Tena mwezi wa 11.
Ndio, na hii 12 tarehe ndio hiyo 12.
Ndio hii, ndio tarehe hii hapa. Ndio hii.
Tatizo
Sasa kwa nini hii tarakimu hizi mbili hazikufutika zikafutika hizi za mwisho?
Swala la msingi umetuambia kwamba 2015 ndio swala la msingi. Ni kweli?
Mheshimiwa, mimi na swali moja. Miradi ambayo inatakiwa kupitiwa na Mwenge wa Uhuru mwaka huu mwisho ni miaka mingapi kutoka nyuma?
ni miwili nafikiri.
Miwili. Kwa hiyo tukitoka 17 mpaka 15.
Kimsingi mimi sikuwa makini kuona kama hii ilizinduliwa lini, sababu mimi nilikuja mwaka jana tu.
Taarifa mnazo kwamba ni miradi kuanzia 2014 kuja juu. Sawa, 14, 15, 16, 17. Ni 4 years. Sawa? Lakini 5 years mradi umewekwa jiwe la msingi, leo ndio tunakuja kufungua rasmi. Ina maana kumbe inaonyesha miradi ambayo inaanzishwa katika wilaya yako, sawa, haichukuliwi hatua za haraka haraka kuweza kutoa huduma kwa walengwa. Sasa lakini huu pia udanganyifu. Tunakuja kuichuna hii hapa. Maana hii rangi hii naomba sijui nipewe kitu gani nichune hii ndio mpaka ifikie, maana yake haipo hii. Kwamba zifu anaokuja labda atakuwa hana muono. Tumetaka mpaka hilo daftari la nani. Si hata taarifa. Na hiyo taarifa ni muhimu kuwa nayo, kuipata, kwa sababu tujue kwamba kipindi hicho mlisemea hapa kwamba mlikuwa mnalenga kufanya kitu gani hii. Pengine mmebadilisha matumizi. Tunaiomba pia.
Lakini pia jingine, tunapozindua mradi, sio kila mradi unazindua na Mwenge wa Uhuru. Mradi unaozindua na Mwenge wa Uhuru ni mradi ambao ni bora, ambao una hadhi hata Mheshimiwa Rais akija kukagua na kuzindua. Ndio tu mfano, kwa mfano kama wewe mkuu wa wilaya leo hii, Rais anakuja katika wilaya yako, unaweza kumleta kwenye bwalo ili akazindua kweli? Nyavu zile kati ya nyavu ya juu na chini zimeunganishwa kienyeji, milango yenyewe haiko vizuri.
Wakati huku mbao nyingi.
Kazi mliofanya ni kupaka, kazi kufanya mmepaka rangi tu.
Sogea jamani. Mbao kwenye nyingi.
Tumika mkandarasi gani mheshimiwa?
No, ni wananchi wenyewe.
Ngoja kabla tujafungua nini. Ule mwaka ni mwaka gani? Tuambie tu kweli jamani. Sisi tunakuwa tuna information zote kabla ya kufika sehemu. Tuambieni tu kweli.
Tulipokuwa
Tunataka tuelekeze. Yaani lengo letu ni kuelekeza.
tunaliweka jiwe la msingi, kwa maana tunaanza kujenga, ilikuwa ni wakati anakuja mheshimiwa mkuu wa mkoa, ilikuwa 2013 ndio tulipoanza kuweka jiwe la msingi pale, na ndio ile pale ambayo unaiona.
Ndio. Ndio. 2010.
Mungu na kuweka jiwe la msingi ile.
Weka juu ya msingi.
Si mlisoma taarifa, si ndio?
Tulisoma taarifa.
Ilisoma taarifa ndio.
Ndio tunaomba hiyo taarifa tuone huo mwaka.
Tunaomba hiyo kumbukumbu.
Pamoja na Vistas book.
Na Vistas book
Kitabu cha wageni ambacho alisaini siku ile.
ambacho alisaini siku hiyo
Moja. Umeibuliwa mwaka 2015. Sasa mzee, taarifa yako au turudie kusoma. Mradi wa ujenzi wa bwalo la chakula uliibuliwa mwaka 2015 kwa lengo la kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula cha mchana katika mazingira mazuri kwa afya za wanafunzi.
Nimeisikia tangu pale, hata mimi
Ujenzi wa bwalo hili ulianza rasmi 2015 huku umeanza 2013.
13.
Sawa? Haya.
Kwa ili kuendana na hii mkaamua mfute pale.
sasa hiyo
Tunaingia. Basi kwa namna moja au nyingine tungefuta pale, basi tungebadilisha kabisa ile document. Maana yake tungeandika 2015 ili iendane na taarifa.
mimi naomba nikiri mapungufu yaliyopo hapa, lakini sikuwahi kushiriki wala sikuona, na mimi ndo
Mko kushiriki kufanya nini?
sijaona kama wamefuta hiyo mradi.
Mradi ukukagua.
Ni ukagua nani mwanzoni.
Maana yake ukukagua kwa kufika pale sasa.
Mimi nilitegemea kwamba kupitia taarifa hii ya mkoa ambayo mlisomea Mheshimiwa Said Thabiti siku ya kuweka jiwe la msingi, ndio mngetumia vielelezo vya umu kuandaa taarifa hii ya kusomwa mbele ya Mwenge wa Uhuru. Nitegemea hivi 2017. Na kwa tofauti ambao tumeukuta katika taarifa yako, lakini pia na uhalisia ambayo inaonekana katika taarifa ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati akiwekewa jiwe la msingi mradi huo mwaka 2013, Tunatoa maelekezo kwamba mradi huu mutafutie njia ya kuweza kukamilisha kitendo chake cha kufungua. Utaona manake anafaa akiwa mkuu wa mkoa, akiwa mkuu wa wilaya, muweze kuja kufungua mradi huu kwa taratibu ambazo zitakuwa zinaridhisha.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.